Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki, ambako unasikiliza ni Baraka1 TV tarehe 30 za mwezi wa 4 2026. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga ambaye niko na kurushia haya matangazo. Niko na Rafael Roger Seko, kipindi ni habari na maelezo.
Asante sana, tunakaribia tena ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Katika kipindi cha habari na maelezo tutajadiliana kuhusiana na kitendo cha jeshi la Zambia kuingia Moliro. Inasemekana kuna ushirikiano kati ya Bakatakatanga na hicho kikundi cha jeshi la Zambia. Haiko Armée Nationale ya Zambia, ni kikundi ni unité unité mwenye ilitoka ikaenda kujideplace pale.
Ya Zambia. Ndiyo.
Mbo mpaka sasa hivi Armée Zambienne haija zungumza chochote.
Ndiyo, na serikali ya Kongo haijazungumza chochote.
Armée Congolaise pia haijazungumza chochote, na fikiri wangali wanazungumza kwanza ndani kwa ndani, bwana vipi, mbona sielewi nini kukule o, na si huku hatuelewi.
Ndiyo.
Kwa hiyo wangali wanajadiliana kule. Tutakazia hili swala la wabunge. Serikali imekataa kwa sasa hivi kuanza mainitiative za kuwa deshware wa gouverneur, waache wafanye kazi surtout wa gouverneur ba Sud Kivu na ba Nord Kivu na ba ministre vile vile ya.
Wa gouverneur, ndio. Na wa ministre, jua iko tu ministre mo. Ndio.
Kwa sasa hivi kwanza tuko mu wakati mgumu, kwa hiyo tuache kwanza hivi vya kufanya natoke atoke, tuendelee kwanza kupigana nchi. Eske sasa ndo tuache wakuwe na sherehe nchi mubaya? Hii nayo pia ni swala la kuangalia kwa undani zaidi. Mpaka wazalendo Uvira, James Fie Kadui, Semadari Mami Wembasi, wote wanasema hawamtaki Jean-Jacques Purusi.
Ndio. Mami Wembasi.
Hivi Mami Wembasi ni nani tena? Haiko Kordo,
Haiko Cordo, ni general naye wa kundi lake.
alikuwa Kordo zamani.
Ndio.
Alisema hapa yeye ndo mzalendo wa kwanza Uvira kuinitier bajene, alisensibiliser bajene kwanza kwenye wako, akawaleta akawaingiza muarme, wakadefendre Kamanyola miezi 10. Yeye alisimama pale miezi 10 akazuia M23 miezi 10. Sasa leo hii watu wanakuja wanafanya vitu vingine, ba coordinateur wengine balikuwa wanapata franga za kukulisha watoto chakula, me Purusi anakuja anazuia zile franga, ifo Purusi tu atoke Purusi atoke.
Tunaona kama kutoka tafuta intérêt zao binafsi.
James Fekadui James Fekadui anasema na sie tuko wazalendo, tuko ba politicien sebote.
Ndio.
Kwa hiyo yeye sio soda, ni politicien, ni raia mwenye shika bunduki anasikia kiasira anataka bunduki, haiko soda selo audio ya James Fikadui.
Raia Mutomboki. Yeah.
So hayo tutaenda kuyagusia gusia hapa na mengine mengi ambayo tutakuwa unasikiliza ni kupitia Baraka1 TV. Karibuni sana. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na utakuwa kwanza kunapata haya matangazo kila wakati. Kabla tujaingia Muliro na Mwangaza TV vile vile ya FARDC na Wazalendo wako kwenye mlango wa Minembwe Centre, na uwepo kwao ku mlango ya Minembwe Centre, maisha yanakuwa magumu mu Minembwe.
Na usikose kutembelea Mwangaza TV. Ndio.
Selon maraporo zenye zinakuja, kipande ya sabuni hii sabuni ya bleu
Kwa 25,000.
250, 2500, 5000 yote 2500.
Yes. 2500. Hata iongeza sufuri moja.
Ile wewe hapo uliongeza ile tulikuwa tunainunua mu 500.
500 francs.
Ah, ilianza combien?
Hapo Uvira ilianzaka mu 200.
200 ikapanda 250.
Kwa leo 500.
Leo 500. Sasa Minembwe iko mu 2500.
2000. Sasa
Chawa zitaua watu.
ikiwa sabuni iko mu 2500, manake kigozi cha chumvi kitakuwa ni 10,000 sasa.
Ah, chumvi kigozi inakuwa ma 5000.
Ndio.
Kigozi hapa si iko mu combien?
1000 francs.
1000 francs kigozi ya chumvi.
Ndio.
Kwa hiyo kule kunako ma 500. Sasa chumvi haikosekani.
Ndio.
Bandugu yetu bana beke banapandishaga machumvi kule, masabuni, kila kitu biko na maduka kumigongo.
Ndio.
Hii milima yote banazunguka biko napeleka machakula manini bauzisha.
Ingawaje vita, ndio.
Me FARDC iliambia Batwirwaneho baweke silaha chini ili bawapatie hata access ya kuwa napata mahitaji ya muhimu.
Chini.
Adui siku zote muombe njaa.
Ndio.
Ukimwombea njaa atanyosha mikono juu hata kama alikuwa shujaa. Sasa katika haya yote muda mchache tu ndo unabakia FARDC waingie Minembwe. Mu centre hapa niko nazungumzia. Mu pembeni nyingine, pembeni zingine zote wako tayari. Yupo kama mtu yuko anasema unaona pale ndo tuko tunaenda pale.
Ndio.
Donc tuko juu ya Minembwe centre na tunaona Minembwe centre hii hapa.
Ya Minembwe. Ndio.
Na inakuwa iko ni hata hasara kubwa sana kwa Twirwaneho. Wamekwisha kujiconcentrate Lemera na Bijombo.
Ndio. Ndio.
Kule ndo wamewekwa kambi kubwa sasa hivi kambi kubwa ya kijeshi ya Twirwaneho M23 na Red Tabara iko Bijombo na Lemera.
Na Lemera.
Na ndo vile vile pia Red Tabara pale maeneo ya Lemera na Bijombo wako wanajiandaa na wao pia kushuka Burundi.
Ndio.
Hiyo ndo hali yenye iko. Ndio maana unaona hapa Burundi après ile kunani ile incendie ilipitikana kukambi ya jeshi ya Musaga.
Musaga. Ndio.
Kulingia matani na matani za vyombo vipya, silaha mpya, mabomu, yaseme ma equipment militaire za mpya ziliingia. Sio mpaka Rwanda anasema Burundi anaingiza vifaa vipya, hii itakuwa ni hasara kwetu.
Ndio.
Unaona? Wakati zile nani ziliungua Burundi, M23 ilisema tunafurahi sana kuona gisi Burundi inapungukiwa na gala la silaha.
Ndio.
Licha kwamba hatuzungumzi kwamba sisi ndio tulifanya vile, lakini inatufurahisha juu wao ndio wako na kio tusaidia Kongo huku kutupiganisha. Kwa hiyo kuko kitu hapa
Na kule juu Minembwe kuna mchezo mmoja ambao unakutanishaga Wagumino Twirwaneho Red Tabara, wanakuwa wanachezea wananchi kule, wanachezea jeshi pamoja na wazalendo. Wanafanyaga ile system ya kuvula mateni, wanajifanya wasivile. Kisha wakikusanukia kwamba wewe ni mjeshi, juu jeshi anaonekanaga tu. Juu nami kwa anaonekanaga tu ishakomaa, imekauka na unamuona tu kusura jinsi anafanana. Wakikusanukia vile wanakukamata, wanakufunga, wako wanafunga wa paisible citoyen, ni population ya Wanyamulenge ndio wenye wako wanaua, ndio kwenye wanakimbilia.
Ile ndo ndo mbinu zao.
Na unajua kutosha kwamba hii hali ya vita balisha bagundua bengi sana, bengi sana. Ndio maana kuna ngoma picha ambazo zilikuwa zinazunguruka kwenye mitandao ya kuonesha kwamba Wanyamulenge wa moja wako na mabunduki, wanamke wako na mabunduki, wanaenda kanisa na mabunduki.
Pika M mwanamke kuna pika M.
Pika mwanamke. Unajiuliza huyu ni mwananchi raia ama ni jeshi?
Mama mwingine iko na pika M yake anaifichika mshambre, wanamuuliza anasema sema hii ni luzaka juu ya kuwa nachunga ng'ombe zangu.
Ndio.
Pika M ndio kunachungia ng'ombe.
Tena bila kwa kae.
Mwanamke.
Wale watu ni wa criminel mpaka hadi yakizeeka mgongo na kunjama iko tu na ile nia tu ya
Hawapigani juu ya kuua makabila.
Ndio.
Wale wanachopigania selo wao wanapigana juu ya kupata ardhi, bulongo.
Udongo wao.
Yenye wao wako nasema ni bulongo yao wakati haiko udongo wao.
Juu Juu kuna wakati niliwahi kuzungumza na mzalendo mmoja maeneo ya kule, akatuambia kwamba kuna wakati walikuwa wanakuja kwa wanatafuta na wale wa Gumino Twirwaneho. Wakafika sehemu moja wakakuta mzee mmoja mgongo na kunjama. Mzee akuona Wagumino hapo wanapita hapa, sema sikuwaona. Wewe uko mwenyewe hapa? Ndio niko mimi mwenyewe. Walikuwa wako wa kutosha kabisa, wazalendo wa kutosha na jeshi la kutosha. Ile mkupita mzee akaingia mnyumba, akamata akatosha mayani kwenye uro wake ilikuwa iko katosha. Akakia na bunduki. Ile anapenda charge, tunaona karashi inapigani moya moya. Anapenda charge ya pili hivi. Wakapita wanamwai wakampiga. Huyu mzee yani alikuwa kuna bunduki. Hiyo yote anakutanisha wakiua vile wanasema kwamba oh hapana ilikuwa ni mwananchi tu ndio waliua. Ndio ile drone anakutanisha anapiga aseme ilipiga wananchi.
Ya, hiyo ni kawaida yao, inaelewekaga kuwa hivyo, lakini nafikiri kulingana na hali yenye wako nayo sasa hivi ni hali yenye inawabana sana, inawabana sana. M23 Twirwaneho Red Tabara Minembwe Bijombo Lemera inawabana sana kiasi kwamba FARDC inakuwa iko na wanyemelea nyemelea, na hivi FARDC iko tu inazidi kutoa tahadhari na kuambia wekeni silaha zenu chini ili muweze kusalimika, kwa sababu kenye kiko kinakuja huku nyuma Ni kitu kenye kitakuwa ni balaa sana, ni balaa sana.
Wataikamata na mikono miwili.
Yote mwenye hataweka silaha mapema chini atakumbana na balaa sana. Hiyo ndo kazi ya serikali sasa.
Na kuhusu Lemera, wao walifanya Lemera kama vile bastion kubwa sana, M23 pamoja na Gumino na Waredi Tabara, mpaka wazalendo wenyewe wako kule wako na ugumu kidogo kwa kuwafikia ili kuwapiga, kwa sababu ya zile andaki ambazo walichimba. Juu wao walikamata vijana wengi sana mule, wakaanza ambia wachimbe maandaki, wakawachimbia maandaki za kutosha, maanake ni shimo kuanzia hapa hadi barabara, watu wanapita tu chini ya udongo.
Hakuna nafasi kwenye Mutusi anekalaga akose kutengeneza andaki. Andaki inakuwa ndo point fort ya bo, tuseme arme tu. Arme inafundishwaga hivyo andaki.
Ndio.
Sasa si kwetu sijui bazalendo hivyo, mzalendo anaenda kuchimbia andaki ya nini?
Sasa sasa ndio
Na unaona fair ya kuchimba andaki maana yake nini? Ni kwamba hapa tunaikala, hatutatoka.
tunaikala tu, ndio.
Sasa sisi tunaona labda tuko hapa saizi magharibi tuta vitanginda tunasepa, lakini wao wakikaa sehemu, unajua hapa wakuje wasikuje hatutoki mpaka ikuwe ni force moja yenye itawashinda, ndo uone kwamba hapa sasa tutoke, ndo wanaenda.
Tutaingia, ndio. Tutakabiliana nao ya kuangusha madrones.
Ndo maana ya kuchimba andaki. Donc ni kusema kwamba hapa tutakaa a long term, hapana kwa kamuda kafupi. Jeshi la Zambia Muliro, hii dossier ukiwa kama vile Congolais, achana kwanza na bya journalist Congolais, unaianaliza namna gani?
Hii ni violation ya territoire kwa sababu ili kama ile force spéciale haiko reconnue na gouvernement ya Zambia, maanake itakuwa ni hatua yenyewe walifanya kosa kubwa sana, na serikali ya Kongo inatakiwa kukamata majukumu yake kama vile nchi juu na Burundi. Sema upande wa Burundi, wale wa Red Tabara walikuwa Burundi wakakimbilia Kongo, ni barebele wenye walikuwa wako reconnus na gouvernement, walikuwa wanajulikana ndio, lakini sasa ni watu wenye wako wanapinga na wako wanapinga gouvernement ya Burundi. Na vile vile kwa upande wa huko Zambia, kama hao hiyo force spéciale haiko reconnue na Burundi na nani na Zambia, maanake hapo ni hatua yenye serikali ya Kongo inatakiwa kusema kwamba acha nipiganie juu wakienda maeneo ya Muliro, jeshi anakuwa na principe ya riziki na mshahara wake.
Na Zambia.
Wakifika pale wanaweza wakaiba vitu vya wananchi, kulunguza, parfois meme kuua wananchi. Sana kama hawaangalii, je, au walikuja kwa nia gani? Ni vizuri jinsi kuwa na préciser pale kwamba wanajulikana na wale wa kama ni kundi la wa Katakatanga.
Selon ma information kwa possession yenye iko kwa vyanzo vyenye viko credible, inasema kuko mahusiano entre Bakatakatanga na hiki kikosi cha Zambia kenye kiliingia Muliro.
Ndio,
Serikali ya Zambia bado haijatoa takwimu, taarifa kamili kwamba huko defection yenye ilifanyika mu armée zambienne.
ndio,
Wanasema huko unité yenye ilivuka mpaka na kuingia Muliro ni kabila yenye iko kote ya Congo. Unaona ile makabila ziziko kuma mipaka, na ukiangalia Zambia Muliro iko na espace kubwa pale kwa mpakani.
ndio,
Kabila yenye iko kwa mpaka wa Zambia na Congo, kwa upande wa Zambia ndo wako wengi kuliko upande wa Congo.
ndio,
Wa Congo ni wachache. Sasa wanasema hawa huku wanakuja kusaidia ndugu zao wenye wako ngambo ya Congo.
ya Kongo,
Pretext ile ile ya kusema ke ba Rwandais banakuya saidia banani Batusi wenye biko Mkongo vile.
Mkongo, ndio,
Sasa taarifa zinasema kwamba hawa watu wako na mahusiano na Wakatakatanga na ile mouvement, hii mouvement ya Katanga Debout pour nini, Katanga Debout pour la libération du Congo, wako na ile mahusiano vile vile.
la libération du Congo, ndio,
Tahadhari inakuja kwamba kuna wakati mzee Jacques Baguma tulisha kuzungumza naye juu ya hili swala kule Muliro kule ni espace yenye iko vide na kuko insuffisance ya vyombo vya ulinzi na usalama, na M23 inaweza kutumia mbinu mbalimbali pia kupitia Zambia na wanajikuta wako Muliro.
ndio, ndio,
Yote hii inawezekana. Kwa hiyo na ukiangalia sisi na Zambia Zambia ina accueilliraka maintes fois ba opposants benye balikimbia Congo.
Ndio.
Yote mwenye alikimbia Congo kutoka Lubumbashi, mwenye alijiopose na serikali alikimbilia Zambia.
Ndio.
Moise Katumbi sehemu yake ya refuge ni Zambia. Moise Katumbi iko na maentreprise makubwa Zambia kuliko Congo.
Na mavyo.
Moise Katumbi anashikilia uchumi wa Zambia kuliko Congo, na Moise Katumbi iko na mahusiano na M23 na Hippolyte Kanambe. Kwa hiyo hii yote hii inawezekana kwamba walifanya ka defection mwa armée zambienne, wanakuja wanatoka wanaingia kule, afu wanakutanana wanaanzisha kule rebellion, ndio itashuka ti Zambia mpaka ikie ipasue pasue ifike Moba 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 Moba, bakivuka tu lake nini lake gani kwenda maeneo ya Mpweto.
Ndio.
Kuna lake gani ile pale pale Mpweto nani aujui
Ah, itanibidi mpaka niangalie kama
nani ona hii Ya, okay, nafikiri ndugu zetu wako wanatusikiliza wataandika makomanterio sikia ni lake iko nakuya inaenda bakivuka tu ile lake Mpweto deja banaanza kamata makoti za kuja Kasomeno ujue Lubumbashi hivyo hapo.
imeruka kichwani. Ndio. Ndio.
Unaona, hapo hivyo sijataja maeneo mengine sana mzee Bwana Mwinyi alikuwa mwanajeshi, kwa hiyo ile maeneo yote kule ya Makasomeno, Makasenga kwenda kule mpaka si kuja kuingia Malubumbashi kote anapelewa vizuri sana. Kasenga iko sona hii lake Moero, lake Moero, Lake Moero ndio inabana Mpweto.
Lac Moero. Ndio.
Mpweto inazunguruka ti mpaka unafika Kasenga. Kasenga kuko njia ya barabara swate uvuki, kuko kuna kivuko pale unyooshe na barabara mbovu sana, unakuja mpaka maeneo ya miaka mingi kule nishapasahau. Swate uende la barabara, swate uende la Lake Mohero, uende ushukie mpaka Kasenga. Kasenga pale ni gari unafika mpaka Kasomeno.
Ndio.
Kasomeno kuko roundabout inaenda na barabara tena kurudia kule kwenye tulitoka na unaenda mpaka Lubumbashi. Pale Kasomeno ndo kunaishia goudron ya kutoka Lubumbashi vile hadi gisi utafika yale maeneo. Sasa shida inakuwa ni kwamba Bakatange na aba bakatakatanga wenzabo na M23 wako wanasubiriana. Ina maana kwamba wako tayari kupokea rebellion yenye itaanzishwa kule.
Ndio. Inaweza itaanzishwa.
Sasa itakuwa iko na kaugumu kidogo kwa serikali, ila nilipenda kazi yenye serikali ilifanya maeneo ya Konga Mitwaba baada ya Wakatakatanga, baada ya i mouvement ya Katanga Debout pour la Libération du Congo wazaji proclamer pale 2 semaines après FARDC ishuka pale chini ya Eddy Kapend na na wakatia ordre pale, mambo yakawa sawa.
Katanga ndio. Ndio. Eddy Kapend anafanya vizuri sana maeneo hayo.
Nategemea pia hivyo hivyo Moliro kama hii armée zambienne haitajiretirer ikitafuata pale ni kazi itendafanyika. Christian Matunga ya Christian Matunga, gouverneur wa Tanganyika, nafikiri naye pia hizi taarifa iko nazo licha ayatoa declaration officielle, lakini washazungumzia kwamba armée nationale inajipanga na Tanganyika pia kuko wazalendo, kuko wazalendo na kule Moba ni kubatabwa, hakuna watu wenye wako na mizizi kama Watabwa kule.
Wa Tanganyika ndio. Ndio wako. Ndio.
Ndo kulikuwa hapa anajiita Banyarwanda aba huku si Banyamulenge kule walikuwa wanajiita Banyavyura.
Ndio.
Kule Vyura kwenye walikuwa wanaleta hizi vurugu vurugu zenye wako naleta hapa, Watabwa waliweza wasambaratisha wote, hakuwagi mtusi tena Vyura. Kwa hiyo Watabwa ni watu wenye wako na spirit moja ya ajabu sana, yaani Mutabu ni sasa na Mubembe tu vile ile maichunju chunju mingi, maspiriti mingi, yeah.
Ndio. Hautakiwa kumuonea.
Kwa hiyo mi naamini sana kwamba Watabwa watajua role kubwa sana juu ya kuweza kumaîtriser hii situation yenye kuendelea huko maeneo ya Moliro jimboni Tanganyika, ancien Grand Katanga ilikuwa iko ndani mu territoire ya Moba.
Tukikazia swala la Jacquemain Shabani.
Ministre wa Affaires intérieures.
Jacquemain Shabani anarudia madaraka, anaendeleza kazi zake.
Anaendelea tu ndio.
Anaendelea kazi zake. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kwa sasa haina haja ya kufanya manani mamotion za ba ministre, za ba député, za ba nani, za ba nani, za ba gouverneur.
Mamotion. Gouverneur.
Eske ni moment opportun kwa sasa hivi ba gouverneur kufanya makubwa juu hivi vitu visikuwe vinajirudia rudilia, ama ndo watazembea sasa kusema ah, bo tuko deja na privilege, tuko na mwavuli ya chef de l'etat, tuko na mwavuli ya Assemblée nationale, kwa hiyo sasa tufanye vile tunajisikia juu ba député provinciaux ama watu wengine hawezi kufanya kitu.
Hawezi kutufanya kitu. Inawezekana, yote inawezekana, kwa sababu ukiangalia wakati huu Purusi hafanyi kitu na ilikuwa natakiwa ache hata trace ndogo ambayo inaweza kuonyesha kwamba wananchi Purusi alifanya vizuri zaidi. Na lingine Jacquemain Shabani.
Sasa Purusi akifanya nini kwanza? Hebu afanye nini?
Purusi anatakiwa afanye suivi yenye gouverneur wa province,
Suivi gani itafanya kwa nani Purusi?
ministre wa infrastructure. Twende kwanza masuala ya barabara, George Kibonge.
Ni nani hapa? Barabara gani yenye province iko na jenga?
Ni franga za gouvernement central, mais anatakiwa kufanya suivi juu ziko zinafanyika ku niveau provincial.
Yeye atafanya suivi, yeye binamwangalia. Yeye anajua ngapi zitoka.
Hata kama sijui ni ngapi zilitoka, lakini anatakiwa aoneshe kameme trace ya kazi inafanyika.
No, no. Unaona Roger, si tu tunajichanganya.
Ndio.
Barabara ya taifa ni barabara ya ministre wa infrastructure ku niveau national.
Nation,
We député, we nani ministre wa province hauna, donc hauna ta idée.
lakini anatakiwa kufuatilia.
Gouverneur nani wa province hana hata idée. Hivi vitu venye iko nafanya hapo, oh, barabara tunaanza iko napata ma instruction kwamba uende useme hivi.
Sasa kwa upande wangu, kama unasema kwamba hana hata idée ministre provincial George Kibonge, yani kazi yake gisi kwa ministre provincial anatakiwa kutulia tu mu bureau, anasubiri yake ya mwisho wa mwezi
Iko na kazi zake za province.
juu mu niveau provincial anatakiwa
Ndio tuzungumzie hizo kazi za province. Tuachane kwanza na hii na barabara ya taifa nambari 5.
juu
Tuzungumzie ya province.
ya province juu na hivi navyo viko fanyika ku niveau provincial.
Projet gani za province zenye ministre wetu wa province wa infrastructure zenye alishindwa kuzisimamia?
Ministre infrastructure Purusi mwenyewe aliannoncer kwamba kutakuwa kuko projet yenye walikuwa washa décrocher financement Banque Mondiale juu ya pavage ya ma route secondaire zile za marai.
Alisema vinaisha. Alisema vitafanyika.
Alisemaka vitafanyika na franga zishakuwa tayari, akasema ile kope bayaya ishaisha, wanatafuta anza mais, lakini mpaka pale haijafanyika.
Ehe. Ehe. Sasa si mungoe.
Na ndio maana parmi motion de censure yenye ilikuwa initiée na député provinciaux walikuwa washawahi décrire hiyo yote kwamba kuna pesa na zilikuwa zishafika na zikakuwa akazideplacer kutosha kwa hii benki akazitia kwa hii benki. Ndio kazi partenaire akisema hapana, mbona kuyakuwa hata ma activité ma relance ya ma activité zile franga zisifuatiliwe. Ile yote inaonyesha ikaonyesha kwamba kuko détournement yenye Purusi anafanya. Ni détournement kwa nafanyika juu zile pesa
Yeah, hapana. Kuhamisha franka kutoka mbanki moja banki nyingine ni détournement déjà.
ina isha kwa détournement juu hazitafika zile zile,
Na hiyo ndio ilimfungisha pia Constant Mutamba hiyo.
ndio, na hazitafika hizo hizo. Na isitoshe haiko tu hiyo, zile pesa ambazo zenyewe hata Usamadara alisema parfois mwa anasema kwamba iko nazungumza ya kwake, alikuwa anasema kwamba 40% ya mamontant ya franga ya pesa ya ba pétrolier hii ma citerne makaribira kiingia nilipaka $1000 ya kuingia, mais batakuwa naweka mkesi ya leta $600 400 inaingia mu motivation ya wazalendo, sio salaire, motivation.
Yeah. Ya wazalendo.
Sasa zile pesa tangu zilianza ingia na kapanaka rapport kisha juu gouverneur hawezi tosha maamuzi yeye mwenyewe, haiko entité décentralisée
Huko na habari kwamba Rade iko inapokea 250 millions
de dollars.
motivation ya wazalendo. Huko na habari kila mwezi.
Hiyo habari nilikuwa naipata, lakini nilikuwa ningaki naifanyizia ukaguzi zaidi,
Ndio ile nasema kwamba franga za wazalendo ziko zinakuliwa, haiko na Purusi, haiko Purusi, haiko Purusi.
unasikia? Lakini zile zingine zinaliwa na Purusi juu hii 40% alisemaka kwamba ma hii montant ya hii maciterne zilikuwa zinaingia za carburant Alibisemaka ye mwenyewe na ma interview.
Za wapi? Ah, Sawa, unaona Roger, ile ilikuwa ni utashi wake yeye, kwamba anasema mie kama vile kiongozi wa mkoa kwa mapenzi yangu mimi, sawa. Ila sasa province haiko ile iko na moa dili ya mwisho ku province, yeye anaangaliliwa na wakubwa Kinshasa.
Sidhani kwamba hapa ncho kenye juu Anaangaliwa na wakubwa Kinshasa na hawezi tosha maamuzi surtout makese ya pesa za kuingia mfuko wa serikali.
Ehe.
Utoshe $400 mukila citerne itaingia fois nombre na zile pesa useme mwenyewe mie naamua ni kitu kwa tunapoteza motivation ya wazalendo. Unazania kama Kinshasa wange muitisha, lakini alitosha Kinshasa ikakubali na ile
Si ndio hapo sasa, twende hivi. Ah, ah, haikukubali. Tuseme hivi, hii manani makampuni za mafuta zinalipa ni impôt Na impôt inaendaga mu trésor public.
ndio. Ndio.
Trésor public kuko redevabilité, rétrocession.
Retrocession.
Rétrocession inatoka kule inarudia ku province.
Ndio.
Ile franga sasa ni ya province ile, ndo gavana iko na mamlaka nayo ya kusema hizi franga ndo tutazitumikisha hivi. Mais hapana zingali zinaingia direct tu paf, kisha baanze kuzikata na Kinshasa ndo ilimwambia achana na ile blague. Huko franga za wazalendo 250 millions de dollars kama sikosei chiffre yenye inatoka kila mwezi
Juu ile unasema unazungumza pale mufaso ya retrocession haijakuwa hivyo kwa gisi yeye alikuwa anafanya.
zinaenda wapi?
Retrocession inatakiwa kuwa retrocede kwa wale wenye walijitosha. Je, mzalendo alipaka impôt? Alipaki impôt, anafanyaka ndio kazi ya kujitolea, ni mwananchi mwenye alikamata bunduki juu ya kupenda kulinda mpaka ya nchi. Na ile retrocession ingetakiwa kwanza ile $1000 inaingia yote mule, ndio wanapanga wao wenyewe zenye watatosha, lakini na zitatoka zitaenda fanyia ndio kazi wale juu tunaona wala pétrolier kupitia ile pesa retrocession kwao, kwa hiyo walitosha pétrolier, inatakiwa wapate barabara nzuri kwenye ile magari yao ya citerne itapita isipate problème, basipate matatizo juu ya kuwa naingiza.
Ah, ah. Si ndio hii barabara hivi unajenga?
Ndio maana walifanya na ndio maana feke ndio ya kwanza iko na plaider juu ya barabara imalizike mapema na ile retrocession ndio ile $1000.
Eh, si barabara iko najengwa.
Sasa pesa ile retrocession wanatosha pesa, aisha retrocession inakuya inaenda ku motivation wazalendo. So unaona kama ni violation de consigne, pesa zingipashwa enda huku zingipashwa kurudilia kwa kujenga na kwa zingine kazi.
Mie hii dossier na Purusi nishaigundua, nishikiona kwamba Purusi sorry, Purusi tu ni watu tu kutaka ku wabunge hawapati ile maziwa yenye walikuwa wanapata.
Ndiyo.
Sawa?
Apate maziwa na mshahara wako kila mwisho wa mwezi.
Ehe. Ah, ah. Kuko lare zenye province Tanzania banaitwaka ina ni jimbo allowance. Jimbo allowance ni pesa yenye député anapewaga juu ya matumizi ya jimbo, ndio sawa, ya circonscription yake.
Ndio.
Sasa ile matumizi ndio ile unakutaka honorable anarudia kupale, honorable kilio mahema zinaenda, honorable masani ukilio zinaenda, honorable 100,000 nini sanfra anakupa, iko na ile franga ya jimbo allowance.
Ah, anafanya.
Sasa hapa ilikuwa balikuwa napigwa kumbie 2000 2500 dolari hivi.
Ndio.
Mzee wa province akamwambia bwana, sona baya tuko na ni wakati ya crise, kwa hiyo mtakula 500.
Ndio.
Bakagumuka sasa, hapana, tupatie basi hata 1500. Akamwambia hapana, sasa 500 hapana, tupatie 1000. Akamwambia wane kama mpeni 500 mwache.
Mwache.
No, unaona ndio hii ndio hiyo sasa.
Ndio.
Ah, basi kama ni hivyo sasa, na si tunakutoa pale.
Ndio.
Ndio hiyo yote iko hapa ya madéputé ni njala tu, hamna kingine.
Hakuna njaa, hakuna njaa. Eske hawana droit kupewa zile pesa?
Ah, ah.
Hakuna droit kupewa zile pesa zao.
Zile pesa ifo zitoke kwa mikakati, ni jimbo allowance sawa, lazima zitoke. Mais mwenzako ashafanya kope Kinshasa zamani, yaani huku hawa watu wanakulaka deza 50 2500. Sasa ni za mingi kulingana na shida tuko nayo, tuwapunguzie.
Ndio.
Okay, combien 500? Kinshasa inasema okay, bapatie 500, hebu kuna nini bana Goma. Kwa hiyo kile kenye Purusi iko nafanya kinatoka Kinshasa. Purusi ana audacité yoyote ile ya kusema ke yeye ndio iko koma Purusi atagérer franga za province, koma atakula franga za province, na province iko na structure yote iko malgré tuko me contrôle franga zote ziko za ku evo ba contrôler tu nani bafanye contrôle yabo parlementaire vizuri, franga zenye ziko zinaingia Bazione zitembee hivi, na kama ziende si watafungulia nani Purusi Mashtaka.
Mashtaka.
Mimi kwa sasa hivi serikali ilisema hatuna haja ya kulumbana kwanza kuhusiana na vyeo, tupiganie kwanza taifa, tutoke mwa hii fujo tuko nayo na tusonge mbele. Na mimi nikagundua kwamba kumbe tofauti na hii nikasema oh Purusi ni M23, oh Purusi ni M23, Purusi ni wewe ushamuona yuko mwana ni M23. Ushamuona na M23. Gouverneur wa Sud Kivu, aya kama ni M23 na ni Purusi, atakuwa nani M23?
Ah, tunaona kwamba Watu Watu wakikuchukia wanakupakalaka jina mbaya.
Iko deja gouverneur size. Jua kuwe nani tena?
Juu kuna mtu anaweza kuchukia hapa anakuambia leo, eh bwana wewe uko mtu mubaya. Kwanza ule jamaa anakuwa shetani, ule usimuone ni mtu mubaya. Juu wanaona kwamba wao kupakale jina mubaya. Juu iko nitoe dua mubaya sana juu ionyeshe kwamba uko mtu mubaya. Na Purusi anaweza pakaliwa vile tu par rapport kusha mchukia kwanza na gestion yake ya province wanaanza mpakala sema ni M23. Haiko M23 me juu ya kumchukia.
Ona sasa kingi kwa komanda wa force speciale ya Bazalendo Singoma Zito, yeye anasema anamu support Purusi.
Ndiyo.
Porte parole wake Ngoma Nzito anasema Purusi atoke.
Ndiyo. Porte parole wake Ngoma Nzito.
James Fegadui.
Ndiyo.
Nani porte parole wa force speciale ya Bazalendo.
Ndiyo.
Yeye anasema Purusi atoke. Ona contradiction ya iko mu mouvement. Jamani. Anasema Purusi yeye atoke, anaencourager ba député provinciaux baendelee bamtoe Purusi. Ngoma Nzito anasema sie wazalendo, mie kamanda wa kikosi maalum abaki bwana. Msemaji anasema mie nasema mie msemaji atoke.
Hapo hapo sasa ni kukamata mshike mshike sasa. Kama mimi kama kiongozi, wewe msemaji wangu anatakiwa kupigwa fimbo.
Bo mimi namuelewa nani James Fikadu, yeye ni raia Mutomboki.
Raia Mutomboki.
Na anasema sasa sie ni baraia tukamata bunduki.
Ndio.
Unaona, sie tulikamata bunduki. Tuko ba politicien na sie. Kwa hiyo wazalendo pia ni ba politicien.
Ndio.
No.
Ndio maana nakwambia hakuna nchi nzuri kama Kongo. Maana vyote vinafanyika nchi nyingine utaipata Mkongo.
Kongo bwana. Mungu atusaidie tu. Mbona nafikiri ndo haya yenye ya kuendelea sasa hivi hapa Uvira, yani ni kucheka na kuchekelelea tu, ila kikubwa serikali ndo imekwisha kuamua hivyo kwamba Gouverneur Purusi ataendelea kuwa gouverneur, Jacquemain Shabani pia ataendelea kuwa ministre wa interieur.
Intérêt.
So tukutane majira ya saa 12. Bye bye.